Sasa inakuwaje tunabadilisha mizani sisi? Tumeona mtu atukana, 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 baba yake yupo, mama yake yupo, jamaa zake wapo, hawamkatazi. Anapotiwa nguvuni sisi tunalamika, mwanangu, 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 aye, wewe una wazimu. Sasa haya ndiyo yaliyopo sasa hivi. Lakini wewe wafanya shughuli zako, wenda warudi, wafanya biashara zako, wewe wenda shambani kwako kulima, wenda kwenye mifugo yako, wenda kazini ulikoajiriwa, wafanya mambo yako. Humbughudhi mtu yoyote wala huzungumzi lolote kwa dhulma, hakuna atakaye kudhulumu. Lakini haya twayaona sisi, hatujaambiwa huko na kule, twaona baadhi yao wanashiriki katika baadhi ya mambo mabaya. Katika kipindi kilichopita kuna watu walishiriki katika mambo mabaya kabisa na wakayaunga mkono. Leo wamegeuka, wanajifanya wanataka kuja kututetea sisi, eti ni watetezi wetu. Waanza kuwatukana wale waliokuwa wakishirikiana nao katika baadhi ya mambo, watutia ujinga sisi tushirikiane na wao kwa sababu kuna maslahi waliyakosa katika nchi hii. Sisi si wapumbavu, sisi si waimmaa, sisi Waislamu tuna maarifa na miongozo madhubuti kabisa kutoka kwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kutudanganya. Kwa wahusieni ndugu zangu Waislamu, maneno haya ninayowaambia hayafungamani na chama chochote wala kujipendekeza kwa yoyote. Tunazungumza jambo hili kwa sababu hatari yoyote itakayotokea katika nchi hii ya uvunjifu wa amani, hakuna atakayesalimika, si mdogo wala mkubwa, mwanamke wala mwanamume, Muislamu wala Mkristo. Kwa hiyo tuna wajibu wa kulisimamia jambo hili, kuhami, kuhakikisha neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyoko juu yetu inadumu.